Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Mei Mosi tarehe 1 mwezi wa 5, siku ya wafanyakazi duniani. Karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ni mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni miradi 24 kuleta mageuzi kilimo, Majaliwa ajivunia asilimia 82 kutekelezwa na wazawa, Bashe azima Tanzania inaweza kulisha dunia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika madini yatangaza vipaumbele 8, yaanzisha programu ya MBT kuinua wanawake vijana, migodi ya ajiri wa Tanzania 18,853. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Bashungwa agiza msimamizi daraja akamatwe, habari katika ukurasa wa 4. ATCL yajipanga kuanza safari za Uingereza, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi aeleza fursa umuhimu uchumi wa buluu, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Nape akemea wanaotaka kulivuruga taifa, habari katika ukurasa wa 3. Karume aipongeza TSN programu na wastaafu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika TANROADS yaja na maegesho ya magari 800 da, habari katika ukurasa wa 4. Madaktari bingwa waweka kambi mikoa 6, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likipambwa na habari picha ikimuonesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akishuhudia utiaji saini mikataba 20 ya ujenzi na upanuzi yakinifu na usanifu wa kina wa miradi ya umwagiliaji na Nganga wilaya ya Ruangwa, kati ya mkurugenzi wa kampuni ya EL Limited Watford Mwang'onda na mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji Raymond Mndolwa kulia kwenye hafla iliyofanyika Dodoma jana. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siku ya wafanyakazi duniani, macho yote kwa Samia, wafanyakazi waeleza vilio matarajio yao kwa serikali, sakata la kikokotoo, nyongeza ya mishahara na mazingira mazuri kazini, kuteka sherehe. Habari katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili likiwa na nukuu ya Rais wa TUCTA Tumaini Nyamhokya ikisema, sisi kama watetezi wa maslahi ya wafanyakazi ni jukumu letu kuikumbusha serikali na wizara na waajiri wetu juu ya mambo haya, kuwa mishahara ikiwa bora itawezesha mafao kuwa bora tukiwa kazini na wakati wa kustaafu. Habari hii ni katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Siasa ACT Wazalendo ilivyojenga imani katika nyakati ngumu kisiasa, habari katika ukurasa wa 14. Simanzi miili ya wanne wa familia moja ikiagwa Moshi, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili likipambwa na habari picha ikionyesha majeneza yenye miili ya watu watano waliofariki baada ya kuangukiwa vifusi vya udongo kutokana na mvua zinazonyesha wilayani Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. Katika miili hiyo minne ni ya familia moja. Gazeti hili limeandika Mavunde aja na mkakati mpya madini. Waziri wa madini Anthony Mavunde ametangaza mkakati mpya unaolenga kuwainua wanawake na vijana wazawa kwenye sekta ya madini kupitia mpango wa madini ni mwanga kesho. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi pia limeandika malaria yarejea kwa kasi, mvua ikitajwa chanzo. Habari katika ukurasa wa 6. Warioba ataja mambo ya kufanyika kabla ya uchaguzi 2025. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele, DC Dendego atikisa kiberiti ashukiwa. Mashirika 16 ya wadau wa elimu yakerwa na kauli yake kuhusu wanafunzi wanaopata mimba, wadai anafifisha juhudi za rais. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Maelekezo ya Rais Dr. Samia, kongamano la utalii yatimia. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali kujenga nyumba 562 za walimu mwaka 2024 2025. Habari hii katika ukurasa wa 4. Bashungwa Agiza mkandarasi akamatwe. Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa amemwagiza kamanda wa polisi wilaya ya Kinondoni OCD Mohamed Senkondo kumshikilia meneja wa mradi wa kampuni ya China Railway Seventh Group CRSG inayotekeleza ujenzi wa daraja Mpiji chini mita 140 pamoja na barabara unganishi kilomita 2.3. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Tanzania Misri zaingia makubaliano kushirikiana sekta ya afya, habari katika ukurasa wa 5. Kupunguza uzalishaji wa methane kutasaidia kushughulikia mabadiliko ya hali ya hewa, habari katika ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 13. Gazeti hili limeandika NATO Ukraine bado haijachelewa kushinda vita, habari katika ukurasa wa 19. Miaka mitatu ya Rais Dr. Samia ilivyochochea mafanikio ya TAEC, habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mei Mosi, matarajio nyongeza mshahara kikokotoo, habari katika ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika milioni 556 kusaidia waathirika mafuriko Bonite ya wakumbuka wa Kilimanjaro, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Wabunge wataka utafiti kuinusuru shule ya sheria, habari katika ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika hotuba ya Wizara ya Madini ya Mheshimiwa Anthony Mavunde inapatikana kwenye ukurasa wa 11. Serikali na mkakati wa kuimarisha sekta ya madini nchini, habari katika ukurasa wa 3. Utafiti wafanywa athari za mikaratusi katika mazingira, habari katika ukurasa wa 5. Bilioni 1 kuchangwa matibabu ya moyo watoto, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imepambwa na habari picha ikionyesha makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Lissu wa pili kulia akiongoza maandamano ya wanachama na wafuasi wa chama hicho jijini Dodoma jana, wakishinikiza serikali kupatikana kwa katiba mpya. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Nipashe michezo limeandika Yanga yachafua tena faili lake FIFA, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga jamii. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, uchumi wa buluu waimarisha ustawi wa wananchi, asema una fursa nyingi za kiuchumi, habari katika ukurasa wa 2. Hemedi aipa mwezi mmoja kampuni ya Lancet, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Jaji Warioba avitaka vyombo vya habari visaidie ukuaji wa demokrasia, habari katika ukurasa wa 3. Makala asisitiza siasa za kistaarabu, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika Mavunde awasilisha bajeti ya Wizara ya Madini, habari katika ukurasa wa 2. Wagonjwa 189 wafanyiwa upasuaji kambi ya matibabu Kinyasini, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Samia aweka rekodi sekta ya madini, wazao wanufaika na 90% manunuzi migodini, wauza bidhaa huduma za shilingi trilioni 3.7 kutoka trilioni 1.78, kodi ya paa kwa 50% maduhuli yaongezeka. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Bashungwa awang'oa vigogo wawili Temesa, habari katika ukurasa wa 3. Uchaguzi utakuwa huru haki, Makala asifu utendaji wa Dr. Samia. Mwinyi asisitiza amani utulivu kwa Tanzania. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Ongezeko mimba za utotoni Songwe la mwimbo wa Chongolo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Wafanyakazi tumieni vizuri usikivu wa Samia, habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Nalo gazeti wa Machinga imeandika Majaliwa ageukia uwekezaji kilimo cha umwagiliaji nchini, awataka wakandarasi kutoa vipaumbele ajira, ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji, amshukuru Rais Dr. Samia. Bajeti ya umwagiliaji yapanda na kufikia shilingi bilioni 361.5. Bashe aeleza mpango kutumia maji ziwa Tanganyika kuimarisha kilimo. Mndolwa aeleza mikataba 24 iliyoingiwa ikiwamo 14 ujenzi wa kutumia makandarasi yenye thamani ya shilingi bilioni 248.7. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Benki ya NMB yaahidi huduma bora kwa Tanzania. Habari katika ukurasa wa 2. Bashungwa atoa agizo kukamatwa kwa mkandarasi daraja la Mpiji. Habari katika ukurasa wa 3. Matumaini ya wafanyakazi yabaki kwa Dr. Samia, Wasubiri hatima ya nyongeza ya mishahara. Macho na masikio leo Arusha, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti kwa Machinga katika ukurasa wake wa mbele. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mastaa anatosha, rekodi za mbeba mgunda Simba apewa mechi 8 za kutembeza boli kimkakati. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika dili la kibabage Yanga Sports Club yashtuka, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika Aziz Ki ana tuzo zake, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. AJ USK unamchapa Tyson Fury, habari katika ukurasa wa 13. Man United apewa Tuchel, Ten Hag yupo kwenye presha kubwa kwenye ajira, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika UEFA nusu fainali leo Jumatano ni Dortmund dhidi ya PSG, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku Signal Iduna Park. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia gazeti hili limepambwa na hadithi ya jana dume katika ukurasa wa 16, ikiwa leo ni sehemu ya 23. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.